Kwingineko, gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui amewasihi viongozi wa kanisa kuzungumza na kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga ili kusitisha shughuli za kuapishwa kwake zilizopangiwa na muungano huo tarehe 12 mwezi huu. Kinyanjui alikuwa akizungumza katika ibada ya wafu ya padre wa kanisa Katoliki eneo la Elburgon Peter Mungai aliyeaga dunia wiki jana. Viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa Molo Kimani Kuria walihudhuria ibada hiyo na kutoa risala zao.
Katika wito wetu kwa kuwa
Ningependa kumkaribisha.
kifo cha Father Peter.
Agosti mwaka
And I remember at that time nilifikiria ku give up. Because nishangaa kuwa Mkatoliki ama kufanyia kazi a Catholic institution inanifanya niwe mwabudu shetani. But one person who made me change my mind was Father. Kwa sababu alisikia hivyo akanipigia simu. Akaniambia, wewe mwe witu, you were one of us. You worked for the church. Wacha wakuje tuwasomeshe, tuwaambie Maryknoll Fathers ni kusema nini, wajue Maryknoll Fathers is not a cult. And akaenda kwa outstation zote akipreach that message. And for that reason, I will make sure that ile ambao uliniambia nifanyie wananchi kazi, please watch over me because I know you're watching over me. Let us work and serve these people the way you'd want us to serve them.
Mimi ningetaka kuomba kanisa and especially our bishops who are here today kwamba wakati wa siasa umekwisha. Tumekuwa na kampeni ya zaidi ya mwaka mzima. Wale wamefaulu wamefaulu, na wale ambao hawajapata nafasi ya uongozi tunasema baada ya miaka 5 kuna nafasi ya kupata kushiriki katika kampeni tena. Tungeomba haswa kanisa, and specifically I know the power of the Catholic bishops, wale ambao wako na mipango tarehe 12 kufanya mipango ingine ya swearing in ambayo iko kando na sheria, tafadhali try and plead with them not to do that, because if they do it, the law is very clear. Anybody who attempts to be sworn in is actually attempting treason, and the law on treason is very serious. So we urge the church and the leadership across the country to try and plead with our brothers. We have a lot of respect for the former Prime Minister of this country. He has served this country in many capacities, and we urge him not to end his career on a bad note.